Shukran sana Jeff Kirui kwa makala hayo. Mtazamaji, tuingie sasa katika kilele cha taarifa hizi ambapo leo tunaangazia sheria inavyosema hasa kuwahusu wanasiasa wanaohama vyama. Umeona katika hayo makala tunashuhudia kwamba watu wanafurahi, oh, tumejiunga na Jubilee, tumejiunga na NASA, tumeenda Wiper, sijui tumeenda wapi. Lakini sheria inasemaje? Kwa sababu wale wabunge wakiondolewa kwa vyama ambavyo viliwapeleka bungeni, sasa watatambuliwa vipi? Kwa sababu hilo litaanza kufanyika kuanzia tarehe 26 mwezi huu wa Machi, kulingana na sheria mpya ambayo inasema kwamba lazima huu uwe katika chama ambacho utaingia nacho kinyang'anyironi siku 120 kabla ya uchaguzi. Mmoja wa wale ambao wametimuliwa katika chama kilichompeleka bungeni ni Mheshimiwa Isaac Mwaura. Hujambo?
Alitimuliwa.
Sijambo.
Karibu sana.
Asante.
Tume imesema, lile jopo limesema hautambuliwi tena katika ODM.
Ni sawa na ni haki ya wao kusema hivyo, na tunatarajia kwamba tutakata rufaa kwa hayo maamuzi, alafu koti itaweza kuamua.
Haya, tuko naye pia wakili Edwin Sifuna. Mbona ODM iko na haraka ya kuwachuja wenzenu kutoka chamani?
Kwanza wacha nikukosoe, na Mheshimiwa Mwaura angekuwa wa kwanza kukukosoa kwamba hakutimuliwa kwenye chama cha ODM.
Yeye ndiye alijitimua.
Yeye mwenyewe aliondoka kwenye chama cha ODM na iwapo nitakumbuka vyema alitueleza kwamba kwa sababu ya azimio lake la kusimama kura katika eneo ambalo chama cha ODM hakina umaarufu, imembidi yeye aondoke katika chama cha ODM. Na Zubeidah, kwa kweli hata Mheshimiwa Mwaura anafaa atueleze ni kwa nini yeye anasema anataka kukata rufaa kwa uamuzi ambao yeye mwenyewe aliuchukua wa kuondoka katika chama cha ODM ili aweze kuwa katika nafasi nzuri ya kushindania tikiti ya kiti cha Ruiru, kwa sababu tungependa tuwe na viongozi ambao pia wanasimama na uamuzi ambao mwenyewe wanauchukua, jambo ambalo limeweza kuhakikisha kwamba viongozi kama Mheshimiwa Mwaura hawaondolewi kama wabunge ni kwa sababu ya hizo rufaa unazosikia anaenda kukata, ya kwamba wamejificha nyuma ya sheria kuhakikisha kwamba watasalia kuwa wabunge, mbunge wa ODM katika nakala ya bunge, lakini huku nje anasema yeye kila siku ni mfuasi wa chama cha Jubilee.
Ili icheleweshe. Unajua sikumuuliza sana kwa sababu nilitaka niwatambulishe nyote watatu kisha nirudi kwake.
Naam.
Dismas Mokua, karibu sana.
Asante sana.
Nyanja, unaiona vipi hii ya siasa? Kwa sababu sasa yeye kwanza wamesema ametoka sawa, yeye si mmoja wetu, aende. Lakini sasa amesema atakata rufaa.
Shida tulio na Kenya ni kwamba viongozi wengi, na Mwaura sio peke yake, wanasiasa wote ambao wameshinda viti wameingia kule bungeni hawana msimamo hata kidogo, na wala hawana ile tuseme political philosophy. Wao wakienda kwa chama fulani, ama ni ODM ama ni Jubilee ama ni Amani National Congress, nia yao haswa ni kuingia kule bungeni. Sasa akifika kule bungeni, yeye ashafika sasa, ana furaha tele. Ndiposa wakati Mwaura sasa sijui kama alitimuliwa ama alijitimua yeye mwenyewe.
Alijitimua kisha ikathibitishwa kwamba sasa umetaka kutimuka, wacha tukutimue.
Yeah.
Sivyo mheshimiwa?
Yeah. Sasa wakati alienda sasa
Nafikiri wacha tuseme kwamba siasa zetu za Kenya sio siasa za kiungwana, ni siasa za kidhamina dhamina, ni siasa ambazo zina msukumo mkubwa sana wa ukabila, na kwa kweli vyama vyetu vya kisiasa vina misingi ya kikabila, na hilo ni jambo ambalo ningelipenda kusema kwa dhati, kwa sababu wakati unatunga sheria ambayo haiwezi kutekelezeka kama sheria ambayo ipo sasa hivi ya vyama vya kisiasa, mimi mwenyewe ngoja no, unajua kudadisi kwamba ni sisi tuna, mimi ni sijatunga ile sheria kwa sababu imetengenezwa kama sijakuja bungeni.
Lakini si nyinyi wenyewe ndio mnatunga mkiwa kule bungeni, ama anayetunga ni nani?
Kile ambacho kiko ni kwamba sheria iliyopo haiwezi ikatekelezeka kwa sababu
Tunazungumza kuhusu sheria gani? Ile iliyowasilishwa bungeni na
sasa hivi tunaweza kuzungumza, Zubeidah, kuhusu Isaac Mwaura na watu katika pande zote za kisiasa. ODM imeweza kuwapokea akina Koyo kutoka PDP, akina Jared Kopio, lakini hiyo hiyo ODM ndio hiyo inasema Mwaura toka. Na mimi mwenyewe nikafikiri naweza kufanya siasa za kingwana. Wakati nimeangalia, nikatathmini, nikazungumza na watu wa Ruiru, nilikwenda kwa Mheshimiwa Raila Odinga tarehe 25 Agosti mwaka uliopita, nikamuelezea kusema kweli, kwa heshima, chama kimeniteua, lakini mwaka 2017 nitanuia kugombea kiti cha eneo bunge cha Ruiru na chama cha Jubilee, kwa sababu huo ndio uamuzi na ndio hivyo. Sasa sijui kwa nini tunaweza kusema, unaweza kuchaguliwa na Jubilee Homa Bay, Sasa kwa nini tunajidanganya na sheria ambazo
Lakini sasa ukisema
Sasa
ni chonganishi kama hizo?
matamshi kama hayo, sasa si wewe kama mwanasiasa na kiongozi, watu sasa ndio wanaona wewe ndio unaoeneza ukabila, kwa sababu unasema kwa sababu
naam.
Unafuata sauti ya Zubeidah, unafuata sauti ya wananchi.
mimi siko chama hiki ama kabila hili.
Wananchi ndio wanakuchagua, sio wewe mwenyewe unajichagua.
Unaweza kubadilisha hayo
Naam.
Kura ni moja, hakuna haya,
mafikra ya wananchi.
Lakini naona Zubeidah,
haiwezekani.
Wacha niseme jambo moja.
jambo la muhimu ni kwamba Bwana Mwaura hakuchaguliwa na wananchi, amechaguliwa na Mheshimiwa Raila Odinga, manake yeye ni nominated MP, na amesema kwamba angependa sana,
Sikuchaguliwa na Mheshimiwa Raila Odinga, tafadhali kosoa, sababu Raila hakunipigia kura.
lakini nani alikupatia nomination?
Ni chama kwa sababu ya ile kazi niliyokuwa nimeifanya.
Ulichaguliwa na chama cha ODM.
Na wacha nikosoe hapa. Haya maneno ya kusema kwamba Mwaura alichaguliwa na mtu mmoja sio haki. Niulize nilifanya nini ndio nikateuliwa? Sio mimi
Naam.
Lakini nani kiongozi wa ODM?
nilikuwa peke yangu hapa. Sio kiongozi, kwani chama ni cha mtu binafsi? Basi ni sawa tujue ni mtu binafsi.
Lakini nani kiongozi? Lakini akisema kwamba kama ni ungwana, ye manake alienda kule bunge kama alichaguliwa na Raila Odinga, yeyote mwenye alimchagua, lakini aliingia na tikiti ya ODM.
Hiyo ni kweli.
Basi yeye angekuwa muungwana aseme kwamba manake sasa siasa zangu zinaenda kuwa za Jubilee, hiki kiti cha ODM nitawaachia, ndio yule tuseme kama ni Raila Odinga anominate jamaa mwingine aende kule bunge, lakini akakataa. Lakini ukiangalia shida tulizo nazo Kenya, na amekubaliana kwamba sheria zenye zinatungwa hapa Kenya, akiwa mbunge kule bungeni ashiriki kutengeneza hizo sheria. Hizo sheria zinatengenezwa nao viongozi wa vyama. Kama hizi zenye tumepitisha za party hopping, ilikuwa ni Raila Odinga na Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Wao wenyewe wakasema tunataka hizi sheria, au walilazimishwa kupitisha hizo sheria. Hiyo ndio inafanya kwamba sasa siku hizi kule bunge wamekuwa ni kama mechanical. Ile bili ikiletwa huko wanaiangalia, manake wameogopa Raila Odinga sana, wabunge wa ODM, wa Jubilee wameogopa Kenyatta sana. Sasa sheria ikifika huku inapita, alafu baadaye wanakuja wanasema hizi sheria ni mbaya kweli, tutafanyaje? Ndipo unaona sheria nyingi zikienda kule kwa mahakama ya juu wanakataa, wanasema kwamba they are unconstitutional.
Wacha kwanza nimkosoe ndugu yangu Dismas anaposema kwamba sheria hizi zinapitishwa na vinara wa vyama. Kwanza ujue kwamba wewe kama mjumbe, haswa wale ambao wamechaguliwa na wananchi, wewe una report kwa wananchi directly. Hauna mtu mwingine yoyote ambaye wewe unawajibika kumfanyia kazi kule ndani. Wewe umechaguliwa ufanyie wananchi kazi. Huwezi kumshurutisha mjumbe kufanya kitu ambacho yeye mwenyewe hataki. Labda jambo ambalo angependa kusema ni kwamba hawa viongozi wa vyama ama vinara wa vyama wana ushawishi fulani ya kwamba wanaweza kuwaita wajumbe wao na waelezea kwamba tungependa mambo haya yafanyike kwa njia fulani kwa sababu ya njia fulani. Na kwanza, kama kuna bunge ambalo halijaelewa nafasi yake katika katiba, ni hili bunge ambalo liko kwa sasa, kwa sababu katiba ambayo tuliipitisha ilikuwa inadhamiria kwamba tuwe na bunge ambayo iko tofauti sana na ofisi ya rais na pia na mahakama. Lakini tumeona kwamba bunge hii imeegemea sana upande ambapo tunaona ni kama wao wanajiona ni kama wako baadhi ya ile ambayo tunaita executive. Na nikija kwa ndugu yangu Mheshimiwa Mwaura, kwa kweli yeye ni kama anakiri hapa kwamba yeye ni baadhi ya wale viongozi ambao hawana msimamo, ya kwamba unawezaje uteuliwe na chama cha ODM ili uwakilishe sehemu fulani ya wanachama wa ODM, ufike pahali uamue kwamba siasa ambazo ungependa kupiga kama ni eneo la Ruiru, yeye mwenyewe anasema wakazi wa Ruiru wamemhimiza ahamie katika chama kingine, jambo ambalo lingetuonyesha kwamba yeye ni mwanasiasa ambaye ama kiongozi mwenye msimamo. Angetueleza sisi kama wanachama wa ODM kwamba kiti hiki mmenitunuku, lakini kwa wakati huu, kwa sababu yuko bungeni sasa, anamwakilisha nani? Kila siku anapiga sera za Jubilee, lakini amekalia kiti cha ODM.
Na ndiposa ndio tunataka kujadili mada hii leo.
Kweli hiyo ni haki kweli? Naam.
Kwanza kabisa ili tusimnukuu vibaya, Mheshimiwa Mwaura, unaposema kwamba unataka kukata rufaa dhidi ya uamuzi uliotolewa na jopo la kutatua mizozo la ODM, ina maana kwamba unanuia kurudi katika ODM. Kukata rufaa inamaanisha nini?
Hapana Zubeidah, mimi sirudi ODM wala sitarudi ODM.
Rufaa ni ya nini?
Kwa sababu mimi chama cha ODM nimepatiana ilani ya kwamba mwaka unaokuja, mwaka ambao tuko nao sasa hivi, uchaguzi
Rufaa ni ya nini?
Mwezi wa 8.
unaokuja, mimi ninagombea kiti cha Jubilee na cha Ruiru na Jubilee. Na hilo halitabadilika. Kile ambacho ninakosoa ni kwamba tumetengeneza sheria ambayo haiwezi katekelezeka. Kwa sababu mimi mwenyewe niseme kwamba chama cha ODM ni chama ambacho ni cha kidhalimu. Ni chama ambacho hata Sifuna ukinikonolea macho ni chama ambacho mimi wakati nimeitwa malaya, nikaambiwa, nikafukuzwa kwenye kamati zote za bunge, tukatolewa kwenye sajili ya chama. Niseme kama kuna siasa za ungwana, kwa nini chama cha ODM chenyewe kinapokea wafuasi wa vyama vingine kupitia ile sheria? Kwa hiyo ni double speak, ni kwa sababu wao ni kigeugeu. Na wacha niseme hivi Zubeidah, kama tutaendelea kuangalia vyama kama ODM kama kielelezo, Vyama ambavyo vinatumia sheria kujinufaisha wao wenyewe, vyama ambavyo kama wewe umeondoka wewe ni shetani, lakini ukiwa karibu wewe ni malaika. Ndio utaona kwamba hata hii NASA hakuna kule inapokwenda.
Wacha tuzungumzie sheria hiyo kwa sababu Mheshimiwa Mwaura anasema sheria hiyo haiwezi kutekelezwa. Sheria ya vyama inasema kwamba iwapo wewe umechaguliwa kwa chama fulani, kisha kesho umeamka umesema kwamba leo mimi nitaandamana na Mheshimiwa Rais katika chama cha TNA, nitakipigia debe chama cha TNA, nitauza sera za TNA, wewe utachukuliwa kama umehama chama hicho. Kwa hivyo Mheshimiwa Mwaura wakati ambapo alianza, kwanza yeye ni baadhi wa wale ambao walienda, yeye mwenyewe ametueleza alienda kwa kinara wa ODM akamwambia kwamba mimi ningependa kwanza kuondoka chamani. Na ninamuona kila wakati yeye anaandamana na viongozi wa Jubilee, anaombea Jubilee kura, anapiga sera za Jubilee na yuko hapa anasema ataendelea kufanya hivyo.
Na nitaendelea kufanya hivyo kabisa. Na kabisa nitafanya hivyo kwa sababu nimejua ukora ambao uko katika chama cha ODM.
Kwa hivyo sasa hapo shida ndio iko. Shida ndio hiyo Zubeidah, kwamba sheria inasema Mheshimiwa Mwaura sio mwanachama wa ODM na kwa hivyo hafai kuwa mbunge.
Na ni ukora mkubwa sana wa kuuza certificates.
Yuko hapa leo anatuambia anataka kukata rufaa ya uamuzi uliosema kwamba yeye sio mwanachama wa ODM.
Nataka kukata rufaa ya ile process vile ambavyo, kwa sababu the product is as good as the process.
Kwa hivyo ndio nakuelezea
Na kwa hivyo
Vile
process gani na wewe mwenyewe uliondoka chamani, process ya wewe kuondoka surely
goja kidogo Zubeidah. Wacha niseme hivi. Ile process ambayo watu waliitwa kwenye mkutano ikakuwa ni kangaroo, tukafukuziwa toa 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 watu bila hata ya kusikiza yale makata yote. Na hata ukiangalia lile jopo la Political Practice Tribunal, angalia pia limeegemea upande mmoja wa kisiasa. Sio siri.
lakini ili nielewe, ni sheria iliyo na makosa au ni wanaouza sera za vyama vingine walio na makosa?
Sio siri. Sio siri. Ni kigeugeu ambacho katika chama cha ODM kwamba upande mmoja wanasema toka nenda na wengine wanakubaliwa vyama vingine.
wenyewe ndio wana makosa.
Kwa hivyo hii sheria imekuwa mbaya wakati ambapo sasa mmeelezwa kwamba wale waasi wa vyama waondoke. Sheria ndio imegeuka ikawa mbaya.
Sheria haiwezi kutekelezeka kwa sababu ina maudhui ambayo hayaambatani na matakwa ya Wakenya.
Unajua jambo lenye Mwaura anasema, ukiliangalia kwa umakini, yeye mwenyewe anajicontradict. Manake anasema kwamba angependa ku resign kutoka ODM, manake pia ODM inawaita wengine wenye wana defect wanakuja kwa hiyo chama.
Mimi ninasema, sijasema singependa kuresign, nimesema kwamba ule mwenendo ulifuatiliziwa haukuwa wa haki.
Wacha nikuulize ndugu yangu, kama wewe mwenyewe umeondoka, huo ni uamuzi ambao wewe mwenyewe umeuchukua.
Basi nilipatiana ilani ya kuondoka.
Je, unaweza kukata rufaa dhidi ya uamuzi wako mwenyewe? Hilo ndo jambo ambalo sielewi.
Tungoje, wewe ni wakili Sifuna, tupatane kotini, tutazungumzia hayo kotini.
Number two, sina shida kwa sababu
Kwa hivyo rufaa sasa unataka
Tutazungumzia haya.
unajua
Tutakwenda rufaa tuzungumzie masuala tata ambayo sisi wenyewe kama wale ambao wanadhulumiwa na ODM tutaongea kule.
ishughulikiwe katika mahakama. Kwa hivyo kuna haja gani kwenda mahakamani iwapo sasa haujitambulishi na chama
Ngoja
kama mwanachama wa ODM,
hicho?
nikuulize, kwa nini Political Parties Tribunal ilikataa, ikasema kwamba mtu kama Ababu Namwamba hafai kufukuziwa kwenye chama? Kwa sababu majina yake yalipelekwa pale hata bila kuitwa kwenye kamati ya disciplinary.
naam,
Na ile disciplinary committee, wacha nikwambie, kwa sababu mimi nilikuwa kule, Sifuna wewe hukuweko.
mimi ni mmojawapo wa ile jopo.
Ndio hii mmojawapo wa jopo gani ulichaguliwa na nani?
Sasa unasema sikuwepo na nilikuwa pale,
Unajua hii mambo ya kangaroo ya Raila Odinga kuchagua watu wachache kama Sifuna ili waweze kuwa kwenye ile kangaroo court.
kwani tutakuwa watu wangapi?
Hiyo ndio shida ambayo tuko nayo, kwa sababu wakati tuliapia pale hata haikuwa kuongea, the decision was made.
Unajua Zubeidah,
Kwanza
Unaona mtu kama Tim Wanyonyi, Tim Wanyonyi ndiye alikuwa kwa at legal affairs secretary, na Farah Maalim ambaye alikuwa anatufanyia yale maamuzi tayari mwenyewe kushagura kutoka ODM akaingia Wiper. Sasa ni nini ambayo mnatuambia hapa?
Zubeidah,
Kama wewe unakuja kanisani kuwa safi, wacha kuwa mchafu kama ambaye ametoka kwenye pipa biwi la takataka.
wacha nijibu swala moja tu kuhusu ile process ambayo ilitumika kufika uamuzi ambao umeafikia.
Hakuna process yoyote ambayo ilitumika.
Kulikuwa na process, wewe umequestion process kama ilikuwa correct, lakini kulikuwa na process.
Hakuna process kama hiyo ilitendeka.
Na uzuri wa mambo haya, matukio haya yote yalitukia katika njia ya uwazi, kwa sababu vyombo vya habari viliripoti haya maneno.
Hakuna uwazi.
Barua ambazo walikuwa wakiandikiwa waheshimiwa kama Mheshimiwa Mwaura yalikuwekwa hata kwenye mitandao ya kijamii. Kuna wale ambao barua zilipokuwa zikitoka unawaona kwenye KTN wakisema kwamba hiyo process sisi hatuitambui, hatuna haja na wao, kama mnataka kuniondoa mniondoe.
Mimi mwenyewe nilipasisha hiyo barua.
Kama Mheshimiwa Babu alikuwa akijipiga kifua kila siku akisema nini, sina wakati ya kujibu barua hapa, kama mnataka kuniondoa mniondoe. Wewe sheria inasema iwapo tutakupatia ilani, ni wewe mwenyewe uchague kama utakuja ama hautakuja, na ukija wewe mwenyewe utachagua iwapo utayajibu yale mashtaka ama utakaa kimya.
Aya, mtazamaji, tarehe 26 mwezi huu, mtazamaji.
Hiyo sheria ilikuwa ni ya kangaroo court. Nani ambaye alikuwa ameichagua?
Aya, tarehe 26 mwezi huu tunatarajia kwamba vyama vyote vya siasa vinastahili kuandaa orodha ya wanachama wake na kuwasilisha katika IEBC.
Ni Raila Odinga mwenyewe peke yake, na Sifuna akakuwa ameiweka hapo kupata allowance.
Iwapo wanachama hao wote ambao wameviasi vyama vyao ama wameondoka vyama vyao na kuanza kuuza sera za vyama vingine, watatambuliwa vipi bungeni?
Ina maana kwamba huenda wakafukuzwa bungeni, kwa sababu sasa iwapo vyama vilivyowapeleka bungeni haviwatambui, watakuwa wakiwakilisha wananchi vipi? Tutaangazia hayo katika awamu ya pili ya matangazo haya, lakini kwanza tuanze kwa kupata tangazo la kibiashara.